Msanii Rayvanny ameamua kuweka wazi rekodi mbalimbali ambazo amezifanya toka alipoanza mziki huu wa Bongo Flava. Kwa mujibu wa takwimu ambazo zilitolewa na mtandao wa Chati Tanzania ambao uliweza kutoa takribani rekodi tano za Rayvanny kubwa ambazo amezifanya za kipekee kwa hapa Tanzania lakini na Afrika Mashariki kwa ujumla. Basi Rayvanny aliamua kuongezea nyingine za kwake, ambapo Rayvanny aliweza kuziongezea hizo baada ya Chati Tanzania kuweza kutoa rekodi hizo tano, ambapo rekodi ya kwanza ambayo ilitolewa na Chati Tanzania ilikuwa ni Rayvanny ndiye msanii wa kwanza na pekee mwenye tuzo ya BET Tanzania. Namba mbili, msanii wa kwanza kuperform MTV EMA. Namba tatu, msanii wa kwanza kufikisha wasikilizaji milioni 100 kwenye mtandao wa Boomplay. Namba nne, msanii wa kwanza kufikisha wasikilizaji milioni 100 kwenye YouTube Music. Namba tano ambayo ilitolewa na Chati Tanzania ilikuwa ni msanii wa kwanza mwenye wimbo uliosikilizwa zaidi Spotify, yani milioni 47, Tetema, ambao ulifanywa na Diamond Platnumz takriban miaka 6 iliyopita. Baada ya rekodi hizo, Rayvanny akaamua kujiongezea nyingine akidai kwamba ukiachana na hizo ambazo zimetolewa na Chati Tanzania, basi kuna hizi nyingine ambapo ni msanii wa kwanza kuperform South Sudani Stadium ambayo ipo nchi ya Sudani Kusini, ambapo namba saba, msanii wa kwanza kuperform Albania Stadium. Namba nane, msanii wa kwanza kushinda DFAO Official Awards. Namba tisa, msanii wa kwanza wa Tanzania kuperform Coca-Cola Arena ambayo hii inapatikana Dubai. Lakini akaongezea nyingine Rayvanny kwamba ni msanii wa kwanza Tanzania kuperform Accor Arena ambayo hii inapatikana kwenye nchi ya Paris. Rayvanny akaenda mbali zaidi kwa kuongezea vipengele vingine kwa kudai kwamba msanii wa kwanza Tanzania kushika namba moja Global Trending, akizungumzia kwenye ule wimbo wake wa Tete wa Oma Matetema ambao amefanya na msanii kutokea India. Lakini namba 12, msanii wa kwanza kuperform Chani Tanzania 2025. Namba 13, msanii wa kwanza Tanzania kushika namba moja Billboard huko Mexico ambako aliweza kushika nafasi hiyo wakati alipofanya wimbo wake wa Tetema Remix ambayo ilikuwa ni takriban remix kama ya tatu hivi. Namba 14 ni msanii wa kwanza kufikisha release 800,000 Instagram, yani kwenye mtandao wa Instagram release ikafika 800,000. Namba 15, msanii wa kwanza tokea Tanzania kuingiza viewers wengi ndani ya masaa 24 dunia nzima, ambapo hii hapa aliweza kuingiza kwenye wimbo wa Omama Tetema ambao kwa muda wa saa 24 aliweza kutazamwa au kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 7, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Namba 16, msanii wa kwanza kuperform Expo Dubai kwenye uwanja mkubwa ambao upo Dubai. Namba 17, Rayvanny anadai kwamba ni msanii wa kwanza Tanzania kufikisha milioni 200 listeners katika mtandao wa Spotify kwa hapa Tanzania. Rayvanny. 19, msanii wa kwanza kuweka sets stage kwenye shows za Tanzania. Namba 19, mambo ya remix tuyaache, yani kwamba amefanya remix nyingi zaidi kuliko wasanii wengine wanaotokea hapa Tanzania. Lakini namba 20, msanii wa kwanza kuandika nyimbo nyingi za wasanii tofauti tofauti zilizohiti Tanzania na hata nje ya Tanzania. Namba 21, msanii wa kwanza mwenye sifa, huku akidai kwamba hiyo ya mwisho unatakiwa uachane nayo usiweze kuizungumzia. Rayvanny aliweza kutoa takwimu hizo na rekodi ambazo ameweza kuzifanya katika kipindi chake cha mziki, ambapo toka alipotoka kwenye kimziki na hadi sasa kwa kuwa na rekodi hizo ambazo hazijawahi kufanywa na mtu yoyote kutokea hapa Tanzania, baada ya zile ambazo zilitolewa na mtandao wa kutoa taarifa na chati za wasanii tofauti tofauti hapa Tanzania wanaojihusisha na masuala ya mziki, lakini na masuala mengine ambayo yanahusiana na masuala ya kimitandao, na ndipo ambapo yeye akaamua kuongezea za kwake ambazo yeye ameongezea takribani 16 ambazo yeye ameona kwamba zilikuwa zimesahaulika na mtandao huo wa Chati Tanzania ambao uliweza kutoa, na ndipo ambapo akaweka wazi jinsi gani ambavyo ameweza kuweka hiyo rekodi kwa kupitia sehemu tofauti tofauti, huku rekodi zake nyingi zikiwa ni zile ambazo aliweza kuperform kwenye viwanja vikubwa vya michezo, huku akiwa ametumbuiza Takriban arena kama tatu katika hiyo rekodi yake, ambapo arena hizo zilikuwa na watazamaji wengi zaidi tofauti na arena ambazo zipo sehemu nyingine, kwa kuwa zinakuwa na watazamaji walio wengi zaidi au wale watazamaji wale ambao wameingia wanakuwa ni wengi zaidi, lakini akaweka sawa kufikisha release 800,000 kwenye mtandao wa Instagram, kitu ambacho sio cha kawaida kwa wasanii wa Tanzania, lakini na wale ambao wanajihusisha na masuala mengine ya kiburudani. Aliweza kufunguka Rayvanny wakati akiongeza hizo rekodi zingine ambazo ameweza kuzifanya kwa hapa Tanzania.